Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Yes, mtazamaji wa The Judges Media, ikiwa ni kuelekea Wasafi tumewasha na Tigo hapa jijini Dar es Salaam. Ilikuwa ni tamasha kubwa kabisa limeandaliwa hapa. Pembeni yako nipo na jamaa mmoja ambaye wengi wanamfuatilia katika mitandao ya kijamii, yeye anajiita Tanzania Joker. Anakuwa na mbwembwe sana, lakini moja kwa moja tunaweza kumshuhudia katika matukio makubwa, matukio adhimu ya kitaifa na matukio ambayo yanatokea kwa wasanii. Lakini leo katika sehemu ambayo tumekutana naye hapa ni Wasafi Headquarter. Karibu sana Tanzania Joker. Mambo vipi kwanza?
Poa kabisa brother, za kwako?
Asemi niko poa, wewe sijui.
Niko poa kabisa.
Mambo yanasemaje?
Da, namshukuru Mwenyezi Mungu, sijui wewe.
Ase tumekukuta hapa kwenye Wasafi headquarter hapa. Vipi, imekuwaje mpaka uko hapa?
Ya, kama kawaida tunaona Wasafi tumewasha na Tigo ndio imenileta hapa. Tasnia au tuseme tamasha ambayo inahusisha vijana wengi kama wewe ulivyokuja hapa. Nimekuwa kijana mmoja wapo wa kushiriki na wenzangu katika vitu ambavyo ni positive sana sana. Kwa hiyo mimi naiona ni fursa kuonyesha vitu tofauti tofauti, hususan kwa mfano body paint pia ni tasnia ambayo ipo Tanzania na ni very crucial na very creative kwa ajili ya matangazo tofauti tofauti. Kwa ndio maana niko hapa kumsupport kama yeye kijana anaye support vijana wengine, lakini pia na mimi kushow up the way ninavyoweza create vitu tofauti tofauti, yeah.
Okay, ujumbe ambao unauweka moja kwa moja katika mwili wako, kama hapa tunaona ni Wasafi tumewasha na Tigo, kuna WCB hapa. Yani ni vitu ambavyo vinatoa ujumbe kuhusiana na hili tamasha. Hii inalenga nini zaidi katika kuhamasisha na kujiendeleza mwenyewe moja kwa moja?
Hii hapa ilikuwa ni kwa ajili ya press conference, lakini baada ya hapo tunaenda outreach Kariakoo, tutaenda sehemu tofauti tofauti, na tumeanza leo kama yeye alivyosema, lakini itakuwa ni series mpaka tarehe 31. Kwa hiyo tutaenda nayo, tutakuwa tuna updateana sehemu tofauti tofauti, nitakuwa nikiwaelekeza watu wazidi kuja uwanja wa Taifa tarehe 30 wasikose. Ni vitu vimeandaliwa vizuri, kama umeangalia ametoa speech nzuri kutoka kwa vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo mtu mwingine huenda hatosikia, lakini kupitia picha hii ya Wasafi Festival tumewasha, popote alipo nitamfuata, ataona, itamkumbusha kitu kama hicho.
Okay, nje na Wasafi Festival ambao umekuwa ukihamasisha hapa Tanzania Joker, umekuwa ukionyesha hiyo color paint kama unavyoonyesha mwenyewe. Umekuwa ukijitokeza katika matamasha mbalimbali, umekuwa ukijitokeza sehemu mbalimbali. Ni wazo gani ambalo lilikujia ambako ukaanza kufanya maonyesho ya namna hii?
Mimi ni by profession performer, lakini nimesoma course inaitwa Performing and Visual Arts Bagamoyo, chuo cha sanaa, lakini pia ni mtu ambao baada ya form 6 nimekuwa deep zaidi kwenye creative arts. Kwa hiyo visual arts ni moja ya kitu ambacho nimesomea. Kwa hiyo zaidi naangalia tu leo kuna wazo gani niweze kurepresent kupitia visual arts, kwa sababu ndo tasnia ambayo naona kama watu wameiacha na kama wanaifanya waifanye katika level ambayo inaweza ika interact na sanaa nyingine. Kwa hiyo mimi naiona ni kama fursa. Wapo wengi labda wanafanya kama mimi, huenda mimi nitakuwa icon kwao na wao watafungua. Na ukifuatilia mimi ni balozi wa utalii Tanzania. Kwa hiyo kama icon mtu hadi unakuwa balozi, it means inabidi utoe awareness au uwe icon kwa vijana wengi wajifunze kupitia wewe, hususan kama kitu kama hichi kina support vitu vizuri vya vijana. Kwa na mimi nikisupport upande wangu, kuna watu watavutiwa nilichokifanya, intention itakuwepo, wataenda kwa ajili yangu na itakuwa ni kitu positive yao.
Okay, kitu hiki unachokifanya kimefungua fursa gani katika maisha yako na sanaa yako kwa ujumla?
Cha kwanza kimeniletea kitu kinaitwa brand name. Brand name kama Tanzania Joker. Before mimi nilikuwa naitwa Alex Nelson Kalemela, lakini kwa sasa mimi naitwa Tanzania Joker, brand name. Kuna kitu kinaitwa brand trust. Inazidi kunifungulia milango mingi ya kuaminika katika makampuni tofauti tofauti. Unapofanya kazi na serikali, unapofanya vitu positive, kwa mfano ile corona, pia imenipa exposure kubwa au marriage kubwa kimataifa. Vyombo kama BBC, DW, China Plus, vyombo vya kimataifa vikiwa vinazungumza na mimi, timizi kuna kitu ndani yangu. Lakini cha hivyo inanikutanisha na A-list. Mimi nimefanya kazi na A-list wote. Aliyekuwa amebaki ni Diamond. Na Diamond unaona nimefanya naye kazi, na hisi dakika 11 zilizopita kaanza kupost kazi zangu. Kwa hiyo mimi nafanya na kila mtu ambaye yuko positive, sibagui na media sibagui, nafanya na vyombo vya habari vingi, umeona, nafanya kazi na Clouds, nafanya FM, na kila chombo cha habari lazima tukiwe positive. Kikiwa positive kinashika vijana wengine, mimi nafanya.
Okay, unafanya na vyombo vyote, lakini kwa upande mwingine watu wanaokuona huko WCB sana, na tunaona kuna wasanii wengine pia wanafanya hivyo, kama kuna press conference inatokea, kuna matamasha yanatokea makubwa, lakini pia unaweza kufanya nao nje na WCB kwa sababu au mpaka wakuite, lakini WCB umesema hawajakuita na nini, umetokea tu hapo.
No, kuna kitu behind. Hii ni kampuni na mimi ni kampuni pia, lakini kampuni haina personal company ambayo ni msanii. Kwa hiyo inapohitajika uhitaji wangu ni present idea fulani, kampuni yote nafanya nayo, sio Diamond tu. Mbona mimi nimeanza kufanya kazi na Harmonize, na Harmonize ndo kanifungulia milango ya kila mtu anijue Tanzania Joker. Mimi nimeanza kufanya promotion za Uno Harmonize, nimesafiri naye Mtwara, na ndo amekuwa icon katika maisha yangu kunifungulia njia. Lakini kuonyesha siku upande nafanya na kila mtu ambaye yuko positive katika jamii, ndio maana niko aware kila anayenihitaji, kampuni ikinihitaji, mimi ni commercial advertisement tena international kama brand ambassador wa utalii, pia mbunifu wa matangazo mengi ya kimataifa. Sasa hivi ndo nimebase Tanzania, lakini naamini huu mwaka utaona matangazo mengi ya kwangu.
Okay, Tanzania Joker, wengi wa Tanzania wameanza kufahamu kuhusiana na ile michoro yako ambayo ulikuwa unachora kuhusiana na ugonjwa wa corona. Ulivyoingia tu ukachukua fursa hiyo. BBC pia alikuandika kama unasema China, mitandao ya Kichina pia, hususan zile nchi ambazo ziliathirika sana na corona, walikuwa wanatumia zile picha zako kama kuhamasisha kuhusiana na uwepo wa ugonjwa wa corona. Ile ndio iliyokutoa wewe na kufanya ukafahamika, au ulikuwa tayari una kitu unakifanya kabla ya?
Kimataifa nilikuwa sijafahamika sana, lakini niseme pia nilikuwa nimefahamika kwa sababu gani? Harmonize ni msanii wa kimataifa na mimi nilikuwa nafanya kazi na Harmonize, lakini maisha yako hivi kama alivyosema Diamond, hatua kwa hatua, huwezi kutoka ngazi ya kwanza kufika ngazi ya 10, kuna ngazi unazipanda. Kwa hiyo ule ugonjwa wa corona ulinikuta mimi nikiwa tayari na nafasi ambayo ilikuwa Tanzania, lakini the way unavyokuwa na consistency katika kazi unakuwa kila siku. Kwa hiyo wale walinikuta niko sehemu fulani, kufanya na BBC ni channel ya kimataifa, wakaniongezea merge. Kufanya DW wakaniongezea, kwa hiyo nikawa nakuwa kila siku. That's why sasa hivi ni Tanzania Joker as a brand, as a company na kampuni ya matangazo na tourism as a brand ambassador, vitu kama hivyo.
Okay, sasa hizi una management pia?
Mimi tangu mwanzo na management.
Tangu mwanzo.
Ya, sema management yangu ni tofauti sana. Ni watu ambao tuna odd shares na marketing manager ambaye ni anadili sana na mifumo ya matangazo. Nina mtu ambaye ni manager of directing masuala ya creative art, kuchora, tuchore idea gani, ambaye anaitwa Masudi Kibwana Art, ni mbunifu wa kimataifa pia na yeye. Kwa hiyo mimi tena as a artist ndo CEO wa kampuni, tuna organize, tunashirikiana tuweze kujisogezana, lakini wote namshukuru Mungu nafanya kazi professional wote. Na licha ya hivyo na be supportive na familia. Mimi ni brand ambassador makampuni tofauti tofauti. Kwa mfano Leymax Food Product iko Kinondoni, inadili na masuala ya keki, wamekuwa wakinisupport sana. Lakini licha ya hivyo mimi ni ambassador pia Princess Rook Black Castor Oil, mafuta ya nywele ya kukuza nywele. Kwa hiyo ukiangalia zile change zote zinanifanya mimi Tanzania Joker.
Hizo baadhi ya endorsement ambazo unaingia hazikufungi kufanya shughuli na watu fulani labda?
Bro, yani kufanya kazi na mtu yote hiyo ni idea. Unaweza kufanya kampuni hata 100. Mimi icon yangu kubwa ni Ronaldo. Ronaldo anafanya makampuni mengi katika branding au katika advertisement, kuna matawi mengi. Unaweza ukafanya cooperative advertisement, unaweza ukafanya structure, ukafanya statue, ukafanya outreach promotion, ukafanya street video promotion, ukafanya street awareness. Kwa ni namna gani kampuni inakuja na promotion ya aina gani, na kama haina, mnakaa chini mna set promotion ya mipango gani. Kwa hiyo kama promotion yako haiathiri wenzake, kitu kinakuwa poa.
Okay, unajiona wapi baada ya miaka 5 kama Tanzania Joker kuhusiana na hii sanaa yako ambayo unaifanya?
Mimi namuomba sana Mwenyezi Mungu, sijioni popote, lakini nina plani ambazo kama Mwenyezi Mungu atazisimamia zika work out zinavyotakiwa, Mwenyezi Mungu atanipeleka mbali. Sijioni popote of course.
Lakini malengo makubwa.
Malengo hapo makubwa, lakini malengo hayo bila Mwenyezi Mungu nothing. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndo ananiona mbali endapo nitatimiza malengo nayoyafanya.
Okay, kuna vijana ambao unainua kuhusiana na sanaa?
Yeah. Kama hivyo nakwambia, nimefungua kampuni ya matangazo na creative arts ambazo za visual arts. Kwa hiyo kutakuwa na aina nyingi za watu mle. Tuna hadi waandishi wa habari bro.
Okay.
Yeah.
Mtu akitaka kupata sasa anakupataje kuhusiana na matamasha au kitu chochote ambacho anataka kukitangaza kuhusiana na?
Aende sehemu yote ile ni Tanzania Joker, atakuta pale management team for booking, lakini pia kuna anaweza ka DM kwa sababu mimi niko active sana kwenye mtandao, japo sio mtu wa followers, sio mtu wa content ya mtandao, lakini mtu akini DM naona, tunaandaa vikao, tunazungumza. Yeah.
Lakini kwenye mitandao ndo unatengeneza jina na kila kitu, au sio?
Jina unatengeneza, usiona wewe ni media. Jina sio lazima Instagram account yako. Kuna watu watumia hata Instagram. Mimi nathamini sana WhatsApp. Instagram wewe ndugu yangu wewe nana akipost kama mkubwa ni mkubwa bro. Kama nilivyokuambia mimi na followers 2000. Lakini najulikana sehemu nyingi kimataifa hata kuliko wasanii wenye 1 million. Kwa yani kuwa maarufu haina maana ni followers. Ni the way unavyo create vitu vyako na kuvipangilia na brand structure. Kila mtu ana promotion zake. Yeah. Kwa hiyo usije uka contradict vitu viwili. Promotion, sijui brand name, brand trust, ukubwa wa kitu sio followers kabisa. Ndio mfano nimekutolea. Kuna wasanii hata hawajawahi kujua BBC, hawajawahi kujua DW, hawajawahi kujua kina, lakini mimi na followers 2000, nina marriage kubwa duniani. Kwa hiyo ni the way ulivyotengeneza structure yako na unataka uwe nani. Yeah.
Okay, asante sana, kushukuru sana Tanzania Joker.
Thank you bro.
Okay, umetoka kumsikiliza Tanzania Joker kuelekea Wasafi Tumewasha na Tigo hapa Dar es Salaam. Amekuja kuhamasisha na kuambia Watanzania wote waelekee katika kilele cha Wasafi Tumewasha na Tigo. Kutoka Wasafi Headquarter, jina langu naitwa Teofili Mbunda, nilikuwa na kuongozea interview hii na Tanzania Joker, mtu maarufu sana kuhusiana na ile michoro ya kuchora chora mwilini na kujifanya katika matangazo mbalimbali. Nyuma ya kamera ni Steven Kiswaga, alikuwa anatuongoza na kufanya picha imekuwa bora zaidi. Nikutakia siku njema. Kabla huja subscribe, nitakiwa ufanye hivyo, subscribe, like, share na pia ucomment.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.